Sawa, shakubali. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tulisema tutaelezea fadla za kumsaidia mwenzako haja yake. Je, nani anayefaidika zaidi? Tuelewe Waislamu, unapomsaidia mwenzako wajisaidia wewe. Wenyewe watuambia, idha aradta an tus'ida nafsak fas'id ghairak, ukitaka kujifurahisha wewe hakikisha umemfurahisha mwenzako. Unapomtia mwenzako furaha, hakikisha, yani kuwa na hakika kwamba ile furaha ya kufikia wewe zaidi kuliko yeye. Hata kuna kiswa kimoja, siku moja mwalimu alikuwa akitembea na mwanafunzi, na kwa bahati yule mwanafunzi anayetembea naye ni katika watoto wa kitajiri. Yule mwanafunzi walikuwa wanatembea sehemu ya kwenye kama mashamba mashamba hivyo, wakamuona kibarua mtu atoka kufanya kazi ameweka buti zake pembeni hivi. Yule mwanafunzi akamwambia mwalimu, ngoja tumfichie huyu hizi buti, tumwangalie atakuwa na hali gani. Buti zenyewe haziwezi kuuzika, yani hata ukiziuza itakuwa bithamanin bakhsin darahima madudat, yani hakuna azitakao. Lakini akamwambia ngoja tuzifiche, tumwangalie huyu kibarua, akija akizikosa viatu vyake atakuwaje? Mwalimu akamwambia, sikujulishi jambo ambalo ni bora zaidi ya hilo. Akamwambia, jambo gani mwalimu? Alikuwa mwanafunzi mtiifu, sio sisi wacha mfanye ile nitakalo. Akamwambia, umebeba pesa wewe mfukoni? Akamwambia ndio ninazo. Akamwambia, nenda katie huku shilingi 100, wakati huo no 100 ni 100, yani kwa sasa tia 1000 huku na huku tia 1000, kisha tumwangalie atakuwa na hali gani. Ule mwanafunzi marhaba akatii amri, akaenda akatia 1000 huku akatia na 1000 upande wa pili. Wakawa wamejificha, wamwangalia yule kibarua atafanya nini. Yule bwana akija akitia mguu kwenye buti akahisi kuna kitu, kitu gani tena kimeingia chenyewe kwenye buti? Akipeleka mkono akitoa 1000, 1000 hii imetoka itokako mpaka kuja kuingia kwenye viatu vyangu. Yule bwana akapiga sijda shukri na kilio, alhamdulillah, Mola humtupi mja wako, nilikuwa sijui, wazungumza kwa kelele, sijui nitampeleka mke wangu hospitali kwa njia gani. Alhamdulillah, Mungu hamtupi mja wake. Akatia mguu wa pili, kitia ameitoa 1000, akasujudu tena, ya Rabbi, nilikuwa nina deni, naona haya kutembea mjini, imefika wakati wa kulipa na ilikuwa siwezi. Alhamdulillah, Mola haati kumstiri mja wake. Yule mwalimu akimwangalia mtoto naye yuwalia, akamuuliza mbona walia? Asema nalia kwa furaha aliyokuwa nayo yule bwana. Akasema angalia namna gani umemfurahisha mwenzako mpaka wewe Mungu amekupa furaha ukashindwa kustahimili kwa furaha ulionayo ukawa walia. Fikiria ungemfichia na dhiki alonazo yule, ungekuwa umemfikisha hali gani? Yani ni dende ungelitia na mtoki. Ye mwenyewe ana dhiki, ana stresi, na akija viatu vyake asivione, na pangine angekulani. Sasa angalia wewe namna gani umemfariji mtu mpaka na yeye akawa amshukuru Mwenyezi Mungu kiasi vile. Wewe waona kwa Mwenyezi Mungu wewe una kiasi gani cha Mwenyezi Mungu kukufariji wewe kwa ajili umemfariji mja wake. Kwa hiyo unapotaka upate saada katika nafsi yako, wahisi una dhiki, mtafute mwenye dhiki umuondolee ile dhiki, Mwenyezi Mungu na yeye atakuondolea. Kwa hiyo katika kumsaidia mtu kukidhi haja zake, mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo atawalia na wewe kukidhia haja zako. Subhanallah. Wallahi sisi Waislamu jamanini, twataka tujipime imani kisawasawa.
Leo mwanadamu akaambiwa na kiongozi katika viongozi na tajiri katika matajiri, ikiwa wako hao matajiri hao, tajiri wamjua hutoa bila kuombwa, na akiombwa harudishi mtu mkono. Akwambie bwana, akikujia mtoto wangu na shida yoyote, we mmalizie, na mimi ukija na jambo lolote nitakumalizia. Kila mmoja atakuwa atamani. Ukimwona ule mtoto muuliza, bwana una shida yoyote? Sema tu bwana kama unayo nini. Ajua na babake ni mtu sahihi tena mali, ni mtu hajali kutoa. Sio baba ukija kuuliza, ehe, ulimpanga wewe na wewe kwa nini kumpa zote hizo? Baba simpitia kesho. Umempa ngapi? Nimempa 1000. Shika hizi ndo nilonazo 10 hizo. Hajali kukupa. Kweli mtu kama huyu atakuwa na wasiwasi kumkidhia haja watoto wa huyu bwana, wa huyu tajiri? La, hawi na wasiwasi. Lakini leo kwa nini tuwe na shaka? Kwa nini tuwe na wasiwasi? Kwa nini tuwe na dhana? Baada Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Yoyote atakayekuwa yeye atakuwa kwenye haja ya kumsaidia mwenzake, Mwenyezi Mungu yeye hasemi Mungu naye humweka mja akakusaidia. Yeye mwenyewe na utukufu wake na ukubwa wake ndo anasimamia kutekeleza haja yako. Hatuna haja sisi. Una haja wewe, kidhia haja za wendani wako, kidhia haja za wenzako. Ukikidhia haja za wenzako, Mwenyezi Mungu husimamia yeye mwenyewe. Au hutaki kusimamia mambo yako na Allah? Leo watu, mtu husema mimi nimeshaukata kuona ana kiongozi, pengine hata si kiongozi, ni kinyozi, unyoa watu tu, pokonya watu, lakini yeye kwake yeye akamhesabu huyu ni kiongozi. Mimi niko na fulani bwana, nikitaka loni mara moja, nikitaka mkopo mara moja, nikitaka msaada mara moja. Akajifakhiri. Jifakhiri kwa wewe uko na Allah. Allah, angalia Mtume swalla sallam alimwambia Sayyidina Abubakar, ma dhannuka bithnain Allahu thalithuhuma. Wewe wadhania, una dhana gani ya watu wawili, mtu watatu wao ni Allah? Kweli watu kama hao waweza wakadhurika? Watu kama hao waweza kuwa na shida? Man kana Allahu ma'ahu faman alayhi, mwenye ambaye kwamba uko na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekosa nini? Na asokuwa na Mungu amepata nini? Kwa hiyo ukitaka Mwenyezi Mungu awe na wewe, wewe kuwa na waja wake. Ukitaka Mwenyezi Mungu akukidhie haja zako, kidhia haja za waja wake. Ukikidhia haja za waja wake, na Mwenyezi Mungu atasimamia kukidhi haja zako wewe. Kwa hiyo mmoja katika sababu kubwa ya mwanadamu kufarijika na kupata furaha ni kusimama katika kukidhi haja za watu. Tena sikiliza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aeleza makubwa zaidi, man nafasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya, yoyote atakaye kumtoa pumzi Muislamu kero katika makero ya duniani. Unajua kero ni kama kwamba mtu mwenye makero, mwenye dhiki ni kama mtu alozuia pumzi. Pale unapomwambia huna nini, watoto sijapata fees za skuli, shika kalipe. Alhamdulillah. Umempa afueni, Waswahili hukwambia. Kwa hiyo ukimuafu mwendani wako na tatizo, haswa ikiwa tatizo miskini hana uwezo wa kusoma dini, hili ndio nalo tatizo hili. Leo ni wachache wenye kutamani kusomesha watu dini. Wengi hivi sasa huzunguka maskuli wakauliza nani ambaye hana uwezo wa fees, lakini nitamani kuona watu wamekuambiwa toka madrasa waliokuulizia watoto gani hawajalipa fee. Hata hizo madrasa hata ukiweka fee ndo hawaji watoto, ni bure na watoto hawaji. Na ukiweka senti utaambia ile mwalimu lina tamaa. Sasa mwalimu alikuwa ataka leni, na ukiweka hawalipi, na watakao kusoma hawapati wadhamini. Watu wako tayari kudhamini maskuli. Utasikia chama hicho usomesha vijana, chama hicho sijui walipia watu fees. Hata mimi ndawahi kuzungumza safari moja, jamanini, sisi kama Waislamu hutolewa basari kwa ajili ya skuli. Kwa nini sitolewe basari kwa ajili ya madrasa au si elimu? Kwa nini kutolewe basari kwa ajili ya skuli, isitolewe basari kwa ajili ya madrasa? Si elimu?
Na kama Wakristo wana madrasa yao ya Kikristo pia wapewe, si ubaguzi. Ile ni elimu na hii ni elimu. Lakini tulipokuwa sisi elimu yetu hatuhesabu kuwa ni elimu, haikuthaminiwa. Wallahi walimu wa madrasa wangekuwa hawana matatizo, lakini viongozi huifanyiwa hataki yao, lakini watakwenda kupambana na Mungu. Watu watukue majukumu, watakwenda kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasione tu kwamba ni leo uitwa mheshimiwa, kesho atajuta. Kesho watajuta. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, innakum satahrisuna ala al-imara wa satakunu lakum nadamatan yawm al-qiyama, nyinyi mtapigania uongozi lakini kesho mtajuta. Mtajuta. Tamani mtu asiwe awe alikuwa hana hata watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema itafika wakati mtu siku ya kiyama aseme natamani kama alikuwa sikuzaa, kujua yale majukumu. Hawe leo umejitweka majukumu ya mji mzima, hawe umejitweka majukumu ya kaunti nzima, umejitweka majukumu ya nchi nzima. Na sallallahu salama wa alaf. Kweli mwenye akili ukimbilia mambo kama haya? Mwenye akili huyakimbia mambo haya, hayakimbilii. Lakini wate atakaye kutukua ajue, mtu asikwambie ati uwe hata shekhe wa mtaa usikubali jukumu hilo. Kwa hiyo msaidie mwenzako na Mola wako akusaidie. Man nafasa an muslimi, mwenye kumtoa pumzi, kumwafu Muislamu kwa tatizo moja, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yaumil qiyama, Mwenyezi Mungu atakupa afueni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama utaona umeshaangamia, Mwenyezi Mungu amwamrishe malaika akuite, wakumbuka wewe ulimsaidia fulani na hakuja kukwambia, wewe ndio ulikwenda ukamuuliza, bwana, kama ushalipia watoto skuli, ushamlipia mgonjwa wako hospitali, ushafanya kadhaa kadhaa kadhaa, bado ushanunua Ramadhani yako futari ushanunua, bado hashika. Ulimfariji na leo Mwenyezi Mungu ameniambia na mimi nikufariji.